Hatua ya kuchaguliwa kwa Dr. Mukhisa Kituyi kama msemaji wa upinzani, haswa baada ya naibu mwenyekiti wa chama cha DCP Cleophas Malala kushinikiza vijana wapewe nafasi hiyo. Rigathi akisema kuwa Malala amejaza vijana wa Gen Z katika chama cha DCP na ni vizuri pia walio na uzoefu kupewa nafasi za kuwapa mawaidha vijana hawa. Aidha, ameweka bayana kuwa bado chama ama kama upinzani wanaongea kwa sauti moja. Mwanahabari wetu Fred Wambua anatufungulia taarifa zetu leo hii.
Baada ya majadiliano ya kina na hatimaye mrengo wa upinzani kumchagua Mukhisa Kituyi kuwa msemaji wao rasmi, naibu mwenyekiti wa chama cha DCP Cleophas Malala alionekana kutofautiana na hatua hiyo, akiwataka vijana kupewa nafasi hiyo. Ila kiongozi wake Rigathi Gachagua amemjibu na kumtaka kutokuwa na wasiwasi, kwani ni lazima kuwa na mtu aliye na uzoefu kuwapa vijana hawa mawaidha.
Na pale kwa secretariat juzi tumeamua ya kwamba tumeweka Dr. Mukhisa Kituyi hapo atusaidie. Na huyu deputy wangu kijana anaitwa Malala, kijana shupavu, ananisaidia sana na ni kijana mzuri, lakini niliona alikuwa na wasiwasi ati imewekwa mzee, inatakikana vijana tupu. Hapana, pale secretariat yetu tuko na maGen Z na millennial ndio wanasukuma kazi hapo kwa secretariat, na wanapanga kazi nzuri sana, na tuko na imani na vijana maGen Z na mamillennial, lakini lazima tutafute mtu mmoja iko na experience ya kuwa guide na kumentor hao, si iko namna hiyo? Na huyu Dr. Kituyi is experienced internationally, na tukaona ile experience yake akuje kwa hiyo secretariat asimamie hao vijana ndio tuweze kufaulu.
Rigathi akisema kuwa Malala katika chama cha DCP ameonekana kuwajaza vijana wa kizazi cha Gen Z, jambo ambalo ni zuri kwani wanatekeleza kazi yao vizuri na pia wanastahili kupewa nafasi hizo, ila pia wanataka usimamizi mwema jinsi yeye anautoa uongozi kwa viongozi wanaomuunga mkono.
Na nimeongea na Cleophas Malala nikamwambia asikuwe na wasiwasi. Yeye anataka tuweke vijana wote tupu kila pahali, hata pale kwa chama yetu ya DCP amejaza maGen Z na millennial ndio wanatawala sisi pale, na anafanya vizuri kwa sababu lazima hao maGen Z na millennial watusaidie, lakini pia lazima tutafute mtu mmoja wawili wako na experience, wanakaa na hao vijana wetu wanawaguide. Vile mimi nakaa na akina Methu, akina Gacheri, akina Karongo, ninawasaidia. Si iko namna hiyo? Si hapo tukuwe na mtu mmoja iko na experience ya kusaidia vijana. Kwa hivyo hakuna wasiwasi, all of us are speaking the same language.
Aidha, ameendelea kupigia debe azima yao ya kumfanya Rais William Ruto kuhudumu kwa muhula mmoja, akisema kuwa kama upinzani watatoa tu kiongozi mmoja kupeperusha bendera ya urasmi.
Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto, si ndio? Si ndio? Candidate na tumekubaliana tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, si mtapigia yeye kura? Tukisikizana na Matiang'i mtapigia yeye? Tukisikizana na Eugene Wamalwa mtapigia yeye? Tukisikizana ni Martha Karua? Tukisikizana ni Manirigiji? Kwanza wakipea mimi huyu jamaa nitamkimbiza.
Amezungumza haya katika ibada ya Jumapili kaunti ya Nyandarua na hatimaye kuzuru maeneo tofauti kuendeleza kampeni za upinzani. Fredrick Wambua, Undugu TV.